Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukiwa unatarajia kupata pesa fulani, ikiwa unatarajia kupata pesa fulani, anza kupanga na kuandika matumizi jinsi utakavyoitumia kabla hujaikamata hiyo fedha. Kama unatarajia kupata fedha fulani, anza kuandika matumizi. Kwa mfano, unatarajia kuna mzigo umeuza, watakulipa wiki ijayo. Hujaishika hiyo hela bado mkononi, lakini kuna hela unaitarajia utapata. Kuna biashara umefanya, hujaikamata hiyo hela bado, lakini unajua nikiuza hii nitapata hii kitu. Kama ni mshahara, mwisho wa mwezi hujaushika bado, lakini unajua mwisho wa mwezi huu napokea shilingi fulani, baada ya makato makato napata hiki. Kanuni za fedha, za nidhamu ya fedha inasema hivi: usisubiri mshahara uje, usisubiri ile deni lako lilipwe kwanza ndio uanze kupanga matumizi. Yapange kabla hujaishika hela mkononi. Uwe na karatasi kwamba nikipata mshahara fungu la 10, baada ya fungu la 10, hapa hii kulikuwa sijui na harusi ya nani, ngoja nitamlipa harusi. Hapa hii ada, hapa hii kitu fulani. Weka listi yako ndefu. Alafu wakati mwingine utaona listi umeweka ndefu, hela inakuwa ndogo kuliko mahitaji. Unaanza kuchanganywa upya. Sema okay, huyu hapa kama ni mchango huyu ngoja kwanza. Naangalia yapi ya muhimu. Nitaanza na hili, nitaanza na hili, nitaanza na hili. Huyu anayenidai hela ya socks aliyenikopesha wiki iliyopita, hai weka kwanza pembeni. Ngoja nianze na hii. Hapo hujaishika hela. Hela ikija tayari imecholewa ramani. Unajua kabisa kwamba hapa nishaamua huyu simlipi kwanza, hapa sitoi kwanza, nafuata ramani niliyochora. Hapa nilisema ikija hii hapa na save, hii hapa naweka kwenye kibubu. Hii hapa hii naweka kwenye account. Hii sigusi. Hii ikae kwanza. Kwa hiyo unapopata hela tayari unayo matumizi. Unajua unaenda kuitumiaje. Weka bajeti. Usiende tu kichwa kichwa, hautaona mafanikio kwa sababu kila yatajitokeza mambo, na siku ukiwa na hela ni kama shetani anawaambiaga watu, yule pale anazo. Utasikia simu ya nyumbani, ya baba mkwe, ya nani, ya ukweni, kakishaingia tu hela hizo. Sasa jamani nifanye, ngoja tu nimpe, ngoja tu nimpe, ngoja nimpe. Dakika mbili tatu umerudi zero. Unaanza kusubiria kingine na matatizo yako hujatatua. Kwa hiyo tunasema ukiwa unatarajia kupata hela, anza kupanga kwanza kabla hujapata hiyo hela. Au sambamba na hiyo, au ukipata pesa kabla ya kuanza kuzipangia matumizi, kabla ya kuanza kuzitumia, zikimbize benki kama una akaunti. Zikimbize benki kwanza kabla hujafanya matumizi yoyote, alafu urudi ukae chini upige mahesabu ukiwa una hela mkononi. Usiseme unahesabu hii 100,000 ngoja ikae hapa, hii 50, zisukume kwanza benki, alafu keti chini, tumia akili kufikiri hitaji gani la muhimu, hitaji gani hapa sio la muhimu, alafu anza kufuata ile line uliyoiweka. Sasa hii huyu wa harusi huyu wangapi, kesho nitaenda kutoa hii na hii na hii nimlipe huyu. Zingine unasubiri kwanza. Siku nyingine na nani nani, huyu na huyu na huyu, hii inatoa hii. Kama umezipata na ulikuwa hujapanga mahesabu, lakini una vitu vingi vinakuzunguka, zikimbize benki kwanza. Jifunze kujiwekea system ya kutawanya tawanya vihela vyako katika maeneo ambayo sio matumizi. Usifanye mipango ya kutawanya hela zako katika matumizi. Zitawanye katika maeneo ambayo sio matumizi. Siku moja niliendaga Marekani, Rafiki yangu mmoja alinifundisha kanuni imenisaidia sana. Kwa sababu nilifika nyumbani kwake pale nje ya gereji kwenye mahali anakopaki gari, nikaona kuna lindoo likubwa limejaa makoini haya machenji chenji. Nikamuuliza, "He, ili mbona ndoo limejaa machenji chenji haya ya nini?" Akasema, kila nikirudi kazini yale machenji chenji ambayo nakuwa nayo yako mfukoni, nikiingia nayo ndani, badala ya kuingia nayo ndani au niyatumie, na yakusanya na yatumbukiza kwenye hili box. Kwa kila siku anatumbukiza machenji tu. Alafu anasema kuna nyakati zinakuja unakuwa huna hela kabisa, kila mchongo ulioutarajia umefeli. Alafu uko kwenye wakati ambapo unahitaji sana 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 hela kwa wakati huu na huna hela. And you really need money. Anasema hapo sasa ndo nalibebaga hilo dude zima hilo. Naenda nalo benki. Wanaenda wananichenjia. Nikitoka hapo natoka na hela ya maana ambayo unaweza ukaifanyia hata maendeleo. Akasema mimi machenji situmii na yarundika. Siku ya kwenda kuyachenji hayatakuwa machenji chenji shilingi 200 200. Itakuwa ni hela nyingi ambazo unaweza hata ukazifanyia kitu. Kwa kuna wakati Mungu anakubariki, hela zitakuwa ziko mfukoni, tawanya tawanya zile hela, sio kwenye matumizi, kwenye kuziweka. Na mimi niliporudi nikajifunza hiyo kanuni. Kwa hiyo nina libox la makoini. Makoini situmiage, nikifika makoini natupa tu huko. Alafu siku nikifanikiwa sana, nimeenda mahali, sio nimepata sio nani 200,000, 300,000. Katika 300,000 hiyo laki nzima maelfu moja moja, 200,000 ndio 10,000 10,000. Yale maelfu moja moja pia siyatumii. Nenda nayatupa nayo huko. Siku nyingine nikipata maelfu mbili mbili mengi, alafu nina 400,000 mkononi, alafu laki nzima elfu mbili mbili, elfu mbili mbili situmii, nayatupa huko. Natumia note kubwa tu. Noti ndogo zile nazitupa huko. Siku ambazo najua yani siko kwenye uhitaji mkubwa kivile, kwamba nina hela, nimehubiri mahali watu wamenipa sadaka, katika masadaka wamenipa ni machenji chenji mengi. Kwa hiyo badala ya kwenda kuanza kuyatumia yale machenji chenji, yale machenji chenji nayachukua tu nayatupia kwenye box. Alafu mimi natumia zile kubwa kubwa. Hapo sasa kuna siku ambayo kubwa kubwa hamna na nina uhitaji, lazima nitumie hela, nitatoa wapi sasa? Kwa hiyo badala ya kuhangaika kukimbia ni mkope nani mkope nani, ukilifunua lile box lina maelfu mbili mbili kibao, lina maelfu elfu kibao. Na kufundisha discipline ya hela. Alafu sasa siku ambayo nimebanwa nikayatumia elfu mbili mbili, naandika kwamba hapa nimechukua elfu mbili mbili ngapi? Labda nimechukua 300,000 siku hiyo kutoka kwenye elfu mbili mbili, naandika hapa 300,000 nimetoa leo. Alafu naenda nayatumia. Siku Mungu akinibariki na hela zikawa zimenitembelea tembelea na bajeti yangu haijanibana sana, naenda benki mwenyewe, namtuma mtu benki, namwambia hii 300,000 hii kanichenjie iwe elfu moja moja au elfu mbili mbili, nirudishe nikokopa. Najikopesha mwenyewe. Kwa hiyo siku hiyo nachukua yale machenji change tena niliyotumiaga wakati ule, na ya change kama ni elfu kumi kumi zinarudi kwa elfu moja moja, elfu mbili mbili, narudisha kwenye box. Natulia pale. Kwa hiyo ni vigumu sana mimi siku ifike nisiwe na hela ya mafuta ya gari. Ni ngumu sana kwamba leo hata hela ya mafuta ya gari sina. Nikiishiwa kabisa kwenye mbox ule kuna machenji change. Hapo sijakwambia yale maelfu mbili mbili, ma mia tano mia tano, mani mani, hayo sijakwambia. Kwa hiyo nikipata hela kama ziko nyingi na sina matumizi nayo makubwa, nazisambaza zile hela katika maeneo salama ambayo sio matumizi, ili kesho niwe na akiba yangu iko pale. Kama nikifanikiwa kwa hela kubwa, nachukua hiyo hela nasema hii hapa hii account fulani, hii hapa hii account fulani, hii hapa hii account fulani, nazitupa huko. Alafu mfukoni nabakia na hela kidogo tu. Usikubali kuishi bila budget, bila mahesabu, utakuwa na mafanikio. Kwa hiyo tunasema chini ya namba 4 hiyo, Weka vipaumbele juu ya mahitaji ya muhimu unayotaka kuyafanya kwa pesa iliyoko mkononi mwako. Unahitaji kufanya nini? Weka sasa priority, kipaumbele. Katika kipaumbele tunasema mahitaji ni mengi, huwezi kuyamaliza. Hiyo ndio sababu wengine huwa hawasevu hela, kwa sababu wanasema mambo ni mengi ya kusevu, nitatoa wapi? Hakuna siku utapata hela za kutosha kwamba sasa ninazo nyingi, kwa hiyo ndo naweza nikaweka akiba. Hakuna. Akiba siku zote unafumba jicho moja kwamba mambo ni mengi, lakini pamoja na wingi huu bado nitakata haka kadogo haka, sukuma huko pembeni. Weka vipaumbele, nitafanya hiki na hiki, hiki na hiki sitaweza. Tunasema michango ni mingi, hutaweza kuchangia kila mtu, hutaweza kuchangia kila kitu. Weka kipaumbele. Madeni ni mengi, hutaweza kuyalipa yote, hata kama unataka kuyalipa hutaweza kuyalipa kwa mara moja. Weka kipaumbele, nitaanza na hiki na hiki na hiki, nitafuata na hiki na hiki na hiki.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.